Ningetamani kuzungumza kwa habari ya kupata ndoa ni kupata maisha.
Mm.
Ni jambo la Mungu mwenyewe ambaye alilidesign namna hiyo.
Mm.
Kwa sababu unajua ndoa ni kitu ambacho Mungu mwenyewe ndiye alikidesign, alafu akampatia mwanadamu ili akimwona pia amfurahie.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kitabu kile cha Mithali 18:22 Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema, na yeye ajipatia kibali mbele za Bwana.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona mtu apataye mke amepata kitu kizuri.
Mm.
Apataye mke sio mwanamke, ni mke.
Mke.
Kwa hiyo anamaanisha hapa ni ndoa hii sasa.
Mm.
Kwa hiyo anayepata huyu mke amepata kitu kizuri, kitu chema.
Mm.
Lakini pia anasema amejipatia kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo neno kujipatia kibali manake ni kwamba kuna uhalali ambao huyu mtu ameupata. Maisha yake yanakuwa sasa ya kiuhalali. Vitu vingi katika maisha yake vinaanza kuhalalishwa. Kwa hiyo tunasema kabisa kwamba apataye ndoa ameyapata maisha, kwa sababu tunaanza kuona hata Adam wakati Mungu anampatia Hawa pale kwenye bustani ya Eden, akasema isiwe vema mtu huyu awe peke yake, ngoja nimfanyie msaidizi wa kufanana naye. Pale kuna maisha tunaweza kuyaona ya Adam sasa anaanza kuishi. Kuna sehemu niliwatania watu fulani, bahati mbaya tu, lakini sikuwa na maana mbaya.
Ndio. Mm. Mm.
Nikamwambia kuna watu wanaishi na kuna watu wanapumua.
Mm.
Nikasema mtu mwenye ndoa au alianza kuishi maisha ya ndoa anaanza kuishi sasa.
Mm. Mm.
Lakini wale wengine ni viumbe wanaopumua.
Mm. Mm.
Obviously ilikuwa ni jokes, lakini kwangu mimi for my experience nilijiona naanza kuishi baada ya kuoa.
Mm.
Kwa mimi baada ya kupata mke mzuri nikaona wow, this is a life.
Mm.
Na naona sana hata kijana asioa naona ni bado kama hajaanza kuishi. Kijana au mwanaume ambaye anaanza kuishi maisha ni yule ambaye ameingia kwenye maisha ya ndoa. Na samahani kidogo nikienda kumalizia katika hiyo pointi.
Mm. Mm.
Biblia inasema, tazama, Yesu anasema kwamba mwanaume ataacha wazazi wake, alafu ataambatana na mkewe, nao watakwenda watakuwa mwili mmoja.
Mm.
Unaona, anasema ataacha wazazi wake, atamchukua huyu mwanamke na kwenda kuishi naye.
Mm. Mm.
Unaanza kuona ndoa ni maisha. Kwa hiyo tunasema kupata ndoa ni kupata maisha.
Mm.
Unaona, kuna kitu ambacho nitamani tujifunze kidogo hapo, ambacho hiki nilipitia mimi uzoefu wangu pia. Wakati nasoma haya maandiko naona kuna kitu kinasema apataye mke. Sasa apataye mke maana yake kunaonyesha kuna mchakato, kuna kamchakato kalikuwa hapo mwanzo. Huyu mtu mpaka amepata, kuna kamchakato kalipita hapa. Na kwa kamchakato kalikokamilika ndio tunasema apataye mke amepata kitu chema, naye ajipatia kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo kitu chema nini manake? Manake mke ni kitu chema, mke ni kitu kizuri, na mwanaume yote mwenye akili timamu chini ya jua lazima awe na jua, lazima awe na mke. Lakini si mke tu au si mwanamke tu, bali awe ni yule ambaye ndani yake ana kitu chema.
Pastor, kwanza kuna kitu ambacho leo ni kama umeweza kunifanya nimeweza kufunguka kwa kiasi fulani, kwamba kupata lile neno apatae kuna mchakato, sio amwokotae, sio amkutae, apatae. Ili upate lazima kuna mchakato wa kufanya mpaka upate.
Yeah.
Sawa.
Na ndio maana mtu mwenye akili Suleiman, kwenye ile Mithali 31 maneno ya mama yake mfalme Lemueli, anamwandikia Lemueli mfalme katika ile 31 mstari wa 10, anasema kwamba mke mwema nani awezaye kumuona?
Mm.
Kwa sababu kima chake chapita kima cha marijani. Ana deep sana, yani kupata mke mzuri, mke ambaye the gift from God, ni lazima uingie deep sana, uingie ndani sana.
Mm.
Kwa hiyo anafananisha na madini ya rubi.
Mm.
Anafananisha na madini ya rubi, manake anafananisha na kito cha thamani.
Mm.
Huwezi ukachimba tanzanite juu juu.
Mm.
Hauwezi ukachimba madini ya rubi na mengine yenye vitu vya thamani juu juu. Lazima uende deep sana. Kwa hiyo anasema nani awezaye kumuona? Kwa sababu kimo chake Deep yake yapita deep ya vito vya thamani. Kwa hiyo ako kamchakato ni Mungu mwenyewe. Ukakapita kazuri yako, baba akakaa vizuri akakapita yako, au kijana mzuri akakapita akakapata. Kwa mfano mimi mwenyewe nilikaa muda mrefu sana, lakini baada ya muda Mungu akanipitisha kamchakato fulani, na baadaye wao na kuja kumpata mke mzuri ambaye jina lake anaitwa Flora. Kwa hiyo niko pamoja naye na nimeona kwa kweli kitu kikubwa sana, na kwa mchakato pia kapo. Na nimesema anapata kibali, yani uhalali mbele za Mungu. Kuna mambo huwa tunayafanya kabla ya ndoa, lakini kuna mambo tunayafanya ndani ya ndoa. Mbele za Mungu anayonaje? Mungu ameweka uhalali. Mfano mdogo tu nitumie, samani sina maana mbaya, lakini natamani kuweka pointi vizuri. Tendo la kujamiana nje ya ndoa ni kitu ambacho Mungu hajakipa uhalali. Ingawaje Mungu ameweka kwa viumbe hai kujamiana ndio waweze kuzaliana. Kwa hiyo kujamiana kupo ili viumbe hai viweze kuzaliana, lakini viweze kujiburudisha wakati mwingine. Lakini Mungu ameweka uhalali. Anaposema amepata kibali mbele za Mungu, huyu mtu ambaye anayekutana na mwanamke ndani ya ndoa au mwanaume ndani ya ndoa, mbele za Mungu haiwi dhambi tena. Ingawaje kujamiana ni kule kule, hakuna mabadiliko yoyote. Lakini huyu amejipatia kibali kwa sababu Mungu ameruhusu iwe ndani ya ndoa. Kwa hiyo iko ndo point ambayo moja nilikuwa nimeweka vizuri mbele za Bwana. Lakini kuna mambo ambayo mtu alikuwa anaweza akayafanya nje ya ndoa, akastruggle mbele za Mungu, akaenda kuyafanya, lakini kuna kakibali fulani akakatafuta kwa nguvu. Tunaposema kujipatia kibali, maana ni kujipatia, nimesema uhalali, lakini pia kujipatia mpenyo, breakthrough. Kuna mambo unaweza kushangaa usipate mpenyo kirahisi sana, lakini ukiwa ndani ya ndoa unajikuta umepata mpenyo kiurahisi sana. Mfano sisi watumishi wa Mungu, unaweza kuona ni mchungaji mzuri sana, ni mchungaji mzuri sana, lakini hana ndoa. Kuna mambo kupata kibali kwenye kundi fulani, kwa watu fulani, unaweza kushangaa akapata shida sana. Wengi akashauriwa, hata mimi mwenyewe nimeanza huduma miaka mingi sana, lakini wakati ule kabla sijaoa, kuna mtu ananiona kuna sehemu napaswa kuwepo, na struggle sana, lakini baada ya kuoa nikajikuta kuna mambo nimepata mpenyo usiokuwa wa kawaida. Haleluya. Ndio maana nimesema hata mimi nimejiona sasa kwenye maisha yangu ya kiutumishi yamebadilika. Kuna kibali nimekipata kikubwa sana mbele za Mungu. Hata kwenye maombi, Biblia inazungumza maombi ya mtu anayeomba akiwa peke yake kabla hajaoa, lakini mtu ambaye anayeomba akiwa ndani ya ndoa kuna tofauti bro. Kuna tofauti mkubwa sana. Kwa sababu hata kwenye kitabu kile cha Petro, katika ile waraka wa kwanza Petro 3:7, Petro anasema kwamba enyi waume waishini wake zenu kwa akili, lakini napenda kwenye portion ya mwisho pale anasema kwamba kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Okay, anaposema kuomba kusizuiliwe, maana yake kumbe hapo mwanzo palikuwa hapazuiliwi, maombi yalikuwa yanapita mbele za Mungu. Lakini kuna wakati unaweza kushangaa ukakuta maombi hayakubaliwi, lakini hapo mwanzo ilikuwa inakubaliwa. Kwa hiyo unaweza kuona kuna maombi hapa ya wanandoa ambao wanaomba pamoja sana. Wanandoa waweza kanielewa, wale ambao wanaweza kuomba wakiwa yuko mtu na mke wake. Kuna vipicha fulani hivi huwa naviona kwenye mtandao, vipicha vimetengenezwa au na viklipu vifupi, unakuta kuna mtu na mume wamekaa wanaomba pamoja, aidha wameshikana mikono au wanaomba kwenye kitanda. Na mabinti zangu wengi sana ambao hawajaolewa unakuta wanaposti sana zile picha, wanazipenda sana. Yaani ukiwauliza kwa nini, watakwambia kwamba I like it. Yaani naipenda za siku nikiolewa nipate kuomba na mume wangu kwenye maombi kama haya. Kuna watu wananielewa sana. Kuna mabinti fulani wananielewa, kuna wamama wananielewa sana. Ukiomba na baba karibu. Mimi kuna wakati mke wangu anapenda sana akiomba akiwa pamoja na mimi. Nilikuwa sija experience hichi kitu mwanzoni, lakini yale maombi unakuta mnapata privacy fulani ya maombi pamoja na mke wako. Kuna kitu kikubwa sana ambacho kinafanyika. Kwa hiyo hata maombi, hata maisha ya wana maombi walio ndani ya ndoa kuna kautofauti fulani hivi. Sikufichi kaka, unakuta umefunga alafu unakuta mama amekupikia kitu kizuri pale unachopenda. Katika kipindi chote ambacho nilichokuwa nakula vizuri nikiwa nafunga na skondi, Sipungui mwili ni baada mimi kuwa ndani ya ndoa. Come on, unaelewa ninachokisema? Yaani unakuta upo kwenye maombi ya kavu, unafunga hauwazi, nitarudiji nyumbani pale. Na kipindi chote ambacho mke wangu mimi ananipikia vizuri ni kipindi ambacho nakuwa kwenye maombi ya kufunga, ambacho nilikuwa sikipati hapo before. That's why nimesema apataye ndoa amepata maisha. Kuna maisha na ya experience hata mimi ya maombi yangu tu. Hata wakati huduma naenda kufanya huduma, nimekuja hapa lakini mke wangu ndiye aliniandaa kufika hapa. Nilikuwa siwezi kuvaa vizuri katika huduma kabla ya, lakini baada ya kuoa unakuta hata ukitoka pale ndani mama amekupangia kodi za kuvaa, vaa hiki vaa kile, utaonekana vizuri sana. Unaweza kaona. Kwa hiyo apataye ndoa amepata maisha, unaona. Kwa hiyo hata kuna mambo mke wangu ananipatia. Hiki kibali cha kuvaa bro sikuwa nacho mwanzoni. Nilikuwa naona kama kuvaa ni kitu gani, lakini mke ananidesign mwanzo mpaka mwisho. Hawezi kuniacha nitoke tu hivi hivi. Nimenyoa vibaya, nimekaa vibaya, niko rafu, hawezi kuniacha namna hiyo. Kwa hiyo nime experience mambo makubwa sana katika hayo mambo. Tunaona pia kwa habari ya kupata mjenzi mwenza wa maisha. Mjenzi mwenza wa maisha. Ndoa inatupatia mjenzi mwenza. Naomba nitumie vizuri huu msamiati naposema mjenzi mwenza wa maisha, kwa sababu kila mtu kwenye maisha huwa na ndoto, na hususan sisi wanaume ni lazima tuwe watu wenye ndoto, watu wenye vision kubwa. Ukiwa peke yako kuna namna unaweza kaiona ndoto yako, na kuna namna unaweza kaona maisha yako baadaye jinsi yatakavyokuwa. Ndoa inakuletea, yani ndoa Mungu alivyoumba inakuletea mjenzi mwenza ambaye katika lugha Biblia inamtambua kama msaidizi. Wazungu wanasema ni accomplish helper. Ni mtu ambaye anayekuja kukusaidia maono yako. Ni mtu anayekuja kuyatimiza maono yako. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa naona ni vyema sana kwanza kabla sijaoa nijue maono yangu. Nijue nini kitu Mungu alichoniitia. Nijue nini kitu Mungu amenidesign kuwa na mtu gani. Ili hata kama nitampata msaidizi, maana yake ni yule ambaye atakayefanana na kile nilichokibeba. Kwa sababu huyu akija atakipush kile nilichokibeba. Kwa mfano, ninaweza nikawa nina maono yangu na nimeasukuma kwa muda mrefu sana, lakini nimeasukuma takriban kwa 65%. Ninahitaji nipate 35%. Nani anayekuja kuzitimiza zile? Ni huyu mjenzi mwenza. Kwa hiyo yeye akija atanisaidia zile 35% nizifikishe. Lakini sasa kuna kitu ambacho kipo. Kuna bahati mbaya sana vijana wengi bado wanatamani ndoa. Samahani, naomba nizungumze na vijana wengi wanatamani ndoa lakini hawajajua. Ili uwe na ndoa njema yenye matokeo makubwa, ni lazima ujue kwamba maono yako ni yapi. Na hata kama ni mwanamke lazima ajue yeye maono yake ni yapi. Je, yanaweza kuendana na huyu mtu ambaye naenda kuwa pamoja naye? Kwa sababu kumbuka, hata kama ukiwa ni mwanamke, yule mwanaume pia naye ni mjenzi mwenza. Dada mmoja aliolewa, alikuwa na kitu kikubwa sana cha kutembelea vituo vya watoto yatima na kufungua na kusaidia hawa watu, lakini alimpata mtu ambaye anaweza pia akaja akayasaidia pia yale maono yake ili afike kule ambapo anaweza kufika. Kwa hiyo ndoa inatupatia mjenzi mwenza, na nitumie mfano mmoja mzuri sana. Nitumie mfano mmoja mzuri sana, mfano ambao unakuta mimi mwanaume ninakuwa na ile hali ya kusema kwamba ni kama kocha. Kocha wa mchezo wote, iwe netball iwe football, mchezo wote, kocha yeyote ni lazima anapoona kikosi chake akiwa na malengo yake ya kutoa ubingwa wa msimu, unaona anafanya usajili, na ule usajili anaofanya ameshaona taji iliyokuwa mbele, ashaona racing ya humu katikati, mashindano atakavyokuwa, manake anatamani apate mchezaji ambaye anayeweza akaingia kwenye kile kikosi na akaleta matokeo makubwa na chachu ya kupata ushindi. Kwa lazima achague kwa makini sana, afanye scouting hali ya juu, aje mtu mzuri atakayeweza kufikisha ndoto za huyu kocha kupata nini ule ubingwa. Na mashabiki wako tayari, wapenzi, na maadui au wapinzani wako tayari kucheka na mashabiki kushangilia. Kwa hiyo yule mchezaji lazima achaguliwe na kocha. Kwa hiyo mimi namfananisha mwanaume ni kama kocha anayeweza kumpick mwanamke ambaye anaweza akawa wa ndoto zake ili akae pale aweze kutimiza ndoto zake. Haleluya. Lakini Kuna huyu upande wa pili, huyu mwanamke ambaye yeye ni kama mchezaji. Mchezaji mzuri huwa hajiungi na timu yote tu, anajiunga na timu ambayo anaiangalia uwezo wake. Naomba niseme vizuri sana ili liwasaidie wapenzi watazamaji wanaonitazama. Lazima mwanamke awe na akili na ufahamu ni timu gani nimetakiwa kwenda, hata kama nitalipwa hela nyingi, lakini ni timu gani inayoenda? Je, ina uwezo gani? Je, ina malengo gani? Na je, ni timu nayoipenda? Ili nikaitumikie vizuri. Kwa hiyo ni kama mwanamke anayepointiwa na mtu fulani, naomba uingie kwenye hii ndoa ili tuwe na maisha. Anaangalia ni mwanaume mwenye uwezo gani, anaangalia ni mwanaume mwenye vision ipi, lakini pia nimempenda, na ndio maana ana uhalali wa kukataa au kukubali. Haleluya. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho ndoa kinatupatia kwa bali ya mjenzi mwenza. Na mimi nakwambia bro, kama kuna maono, mimi nilikuwa nasema tena, kuna vitu nilikuwa navifanya vifanikiwi. Nilikuwa nafanya biashara nyingi, sioni matunda yake. Unafungua biashara inakosa usimamizi, inakufa. Lakini baada ya kuligundua hili, nikasema siku nitakayokuja kuoa, naamini mke wangu atayafikisha maono kule napoenda. Huduma yangu kuna namna nitamani ifike kiwango fulani, lakini nikajiona kabisa no, kuna sehemu sitaweza kufika mpaka nioe. Na kweli baada ya kuoa mimi maisha yangu yamebadilika sana. Na ndio maana nasema yule mjenzi mwenza aliyekuja kwenye maisha yangu ameyajenga maisha yangu. Naposema mjenzi mwenza, maana yake ni kwamba amejenga ndoto zangu, amefikisha na anaendelea kuzifikisha. Sijafika bado, lakini naona kabisa kuna nguvu ya kufika. Naona kabisa. Nikupe mfano mdogo tu. Unaweza ukawa na vision ya kusukuma kitu na kitu hicho umesukuma tangu 1% na leo mpaka 65 umechoka. Ni kama ni mtu aliyesukuma afu akawa amekaa chini ametoka majasho. Unaona mwanaume kabisa amechoka, yani ametoka kazini, inabidi ajipikie, ajifulie, awaze anakula nini, awaze ataendaje kazini, awaze atapanga mipango yake gani. Mwanaume amechoka. Anapochoka anakuja msaidizi ambaye anasema mjenzi mwenza, anakuambia usichoke baba, natamani kuyapushi haya. Uwe na uhakika, lazima ushushe pumzi kwamba asante Mungu sana kwa kunipatia huyu mtu ambaye sasa naona ile nguvu niliyokuwa natumia mwanzo ya kupull maono yangu, ya kuyapush maono yangu, situmii tena nguvu ile tukiwa tuko wawili. Kuna vita nilikuwa nikipigana peke yangu, sasa hivi tuko wawili, sipigani tena vita ile kama mwanzo. Kuna maombi nilikuwa nikiomba peke yangu, lakini tofauti nikiomba tukiwa wawili. Biblia inasema kwamba mmoja atapiga 1000, lakini wakiwa wawili watapiga 10,000. Uwe na uhakika maadui wengi hawapigi ukiwa peke yako, hata kama ukiwa na upako gani. Biblia inasema utapiga 1000 tu. Hata kama ukiwa na upako wa kuhamisha milima, Biblia imekuwekea kiwango cha kupiga 1000. Ila amesema mkiwa wawili mnapiga 10,000. Hapo umenipata vizuri. Kwa haraka haraka ningeweza pia kusema kwamba unapopata ndoa, nimesema umepata maisha. Manake ndoa inatupa heshima. Mimi nimeona kwenye maisha yangu jinsi heshima yangu ilivyokuwa hapo mwanzo kabla sijaoa na baada ya kuoa, nimeona heshima yangu ikiwa kubwa sana. Nitoe tu mfano mdogo sana. Binti kabla hajaolewa akileta mtu nyumbani, wanamwambiaje wazazi? Tunashukuru binti yetu umetuheshimisha. Lile neno nalipenda sana, wanasema wazazi wengi, binti umetuheshimisha. Napenda sana hili neno, napenda sana. Na wakati mwingine wanapokuwa wanaishi kwenye ndoa, furaha yao, ustawi wao, unakuta mzazi anaona kwamba anajisikia heshima. Kuna ndugu huwa tunaenda kuwatembelea, mimi na mke wangu Flora. Kuna wakati tunaenda kutembelea ndugu, unapofika tu kwa ndugu, aidha upande wa kwao au upande wa kwetu, tunapofika tu, kitu cha kwanza wale wazazi wa kinuna wanasema, I say Godwill, umenenepa, umependeza kweli, umeoa, umebadilika sana. Lakini pia ukimwona mke wangu anasema, hey Flora, umebadilika, ulikuwa zamani mwembamba sana, lakini leo umekuwa ni mnene. Ule utukufu wanaotuona, ile kuambatana kwetu wanaotukuona, wazazi wanatafsiri kuwa ni heshima kubwa sana. Bahati mbaya sana unakuta mtoto anaanza kudai talaka, kijana anaanza kudai talaka. Kitu cha kwanza mzazi anachopata, anaanza kujisikia aibu, aibu, talaka tena. Anaanza kuifikiria mzazi. Mwanzoni nilijua ni heshima, lakini sasa tena ni talaka. Mzazi anajisikia vibaya. Kwa nini?
Anajisikia vibaya. Ni kwa sababu alijua mwanangu anapotembea ana heshima. Leo ile heshima anaiacha, hatakuwa na heshima tena. Hata kumkaribisha nyumbani anajisikia aibu, hata kuwaambia majirani hawaambii kama mwanangu ameachika. Sikiliza, kuna ndoa nyingi watu waishi kwenye ndoa lakini wazazi hawasemi. Nasemaje sasa? Maana nilipokuwa heshima anavikwa, manake ni kama alikuwa anavikwa utukufu. Leo utukufu umeondoka, anawezaje kuzungumza kwa watu? Ni kama msiba umeingia kwake. Na ndio maana kwenye ndoa hata kitu kuachana, kwa sisi watu wa kiroho tunaamini kuna spirit of divorce. Ni kama roho ya talaka ambayo ipo. Ile kitu inaondoa heshima kubwa sana. Trust me, mtumishi wa Mungu, inaondoa heshima sana kwa wazazi. Na ndio maana hata binti au kijana kumwambia mama yake kama nataka kudivorce au nataka kuachana na mtu inachukua mchakato mrefu sana. Kwa hiyo nini maana yake? Ndoa inakupa heshima. Unaweza ukaona tumekaa vijana watatu tukitembea pamoja, mimi nikiwa na pete ya kuoa, utaona heshima yangu ni tofauti na mtu ambaye inaonekana bado ni bachelor. Angalia sana heshima. Yaani mtu alioa anakuwa na heshima fulani. Na mimi kitu nilipenda sana, ndio maana nikasema come on, nataka maisha ya heshima. Unajua maisha yasiyokuwa na heshima ni bure. Ukiwa na pesa kama una heshima, I make sense. Ukiwa kiongozi mkubwa wa nchi halafu heshimi, watu wanakutukana tukana tu, unajihisi vibaya. Watu wanaweza wasielewe mwitikio wa mtu mwenye cheo kikubwa halafu anakosa heshima. Ni kitu ambacho anahisi nimepungukiwa. Yaani ukiwa na pesa unatamani heshima, na ukikosa unaweza hata ukawaajiri machawa. Usishangae leo machawa wanakuwa wengi. Wale machawa wameweka ili yule mtu kumwekea heshima yake. Na uwe na uhakika ukimsema vibaya yule mtu mwenye pesa au maarufu, wale machawa watakushambulia kana kwamba huyu mtu ana heshima. Sasa anapoikosa anatamani hata awape watu pesa wamsifu ili apate ile heshima. Maana maisha ya mwanadamu ni maisha ya mtu mwenye heshima, anajisikia heshima hata kama hana pesa, lakini aheshimiwe. Kamuulize mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume mwenye pesa na amepewa jumba kubwa, lakini apate heshima, anaona kama ni bure. Ameolewa na amepewa gari, sijui anataka Vanguard kapewa, sio anataka gari gani amepewa, lakini aheshimiki, anajisikia kama bure. Kwa nini nimeolewa afu sina heshima? Kwa nini? Kwa sababu maisha ya mwanadamu ameumbiwa apate heshima. Kwa hiyo ndoa, tunaposema kwamba maisha bila heshima ni kama mtu tu uvae vazi ambalo halina thamani, kwa sababu heshima inaongeza thamani. Kwa hiyo ndio maana ninazungumza hichi kitu, apataye ndoa amepata maisha, kwa maana ya ile heshima. Haleluya. Ni mfano wa Biblia. Mithali ile 31 mstari wa 11 pale chini kidogo, kutoka ile 10 11 pale chini, anasema huyu mwanamke ambaye ni wa heshima sana, anasema kwamba moyo mumewe umwamini, alafu anasema naye hakosi kujipatia mapato. Tunaposema kupata ndoa umepata maisha, tunazungumzia mapinduzi makubwa ya kiuchumi. Mapinduzi makubwa ya kiuchumi. Nakumbuka baba yangu ambaye wa kiroho ambaye sasa hivi amefariki, alikuwa anaitwa Bishop Aminiel Mrutu. Bishop aliniambia kitu kimoja na alizungumza hekima tu ya mzee. Wakati nilikuwa kijana mdogo aliniambia kwamba mwanangu, ukioa utapata gari. Hiyo tulikuwa ni hekima mzee. Akaambia mwanangu, ukioa utapata gari bwana. Sasa ile neno kilichukua ni hekima, maanake anamaanisha kwamba kama mwanzo haukuwa na vitu fulani vya thamani au vyenye kuleta kuonesha mtu mwenye uchumi fulani, baada ya kuoa utapata. Na hili neno alilisema likatimia kwa rafiki yangu ambaye alikuwa ni mtoto wake wa kiume, jina lake anaitwa Elisa Mrutu, yuko kule Arusha, rafiki yangu ambaye nimeishi naye kwa miaka mingi, nimeishi naye chumba kimoja kwa muda mrefu na tunajua maisha yetu. Baada ya kuoa binti mzuri sana anaitwa jina lake Esther, leo ni mama watoto watatu wazuri sana. Yule rafiki yangu baada ya kuoa tu lile neno la baba likatimia. Ikapita miaka kama 6 nikaenda kumtembelea. Nilipofika kwake mpaka nikaogopa nyumba yake. Come on. Nilikuta ana nyumba ya zaidi ya milioni kama 80 hivi. Mtu ambaye alikuwa hana kitu. Alikuwa na gari ambalo zaidi ya magari si mangapi. Nyumba ina CCTV kamera imefungwa, geti inafunguliwa na remote. Niliingia mule ndani nikapiga pale sebleni, nikaona jinsi palivyo na vile vitu vyake vilivyopendeza. Kitu cha kwanza kilichonijia kwenye ufahamu wangu, na nikamwambia siku ile, ni kwamba lile neno niliambia baba nimeliona kwamba Ukioa tu utapata gari. Unaweza ukaona huyu rafiki yangu amekuwa ni mtu ambaye akani-inspire sana, lile neno nikalikumbuka, na mimi chap chap nikajua come on, na mimi siku nikioa kuna mapinduzi makubwa, sio tu kupata mafanikio. Nisikilize, yani kuna mapinduzi makubwa yanafika. Trust me. Yani ukioa, naposema kupata maisha, maisha ambayo yana mafanikio ni bure. Utaishi miaka 80 alafu unakufa huna heshima, unakufa hauna mafanikio, you are nothing. Lakini Mungu ametuumba ili tuwe na heshima lakini na mafanikio kupitia ndoa. Mimi ni mfanyakazi wa serikali kwa miaka kadhaa sasa. By professional I'm a teacher. Mimi ni mwalimu pia. Nilikuwa naona kabisa maisha yangu yakiwa yapo ya kiuchumi kabla sijaoa. Lakini nikaamini tena, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Joseph Power. Nilimwambia Jose, siku nikija nikioa uchumi wangu utakuwa na mapinduzi makubwa tofauti na unavyoniona. Na kila anayeniona sasa nasema kile ulichokisema pastor ni kweli. Nikamwambia trust me, na nakwambia usikimbie ndoa, kimbilia ndoa. Yaani usikimbie ndoa, kimbilia ndoa, kwa sababu ndoa inakupatia maisha ya mapinduzi makubwa. Ili naomba niliseme vizuri, ya mapinduzi makubwa ya kiuchumi. Mimi leo nilikuwa nawaza kununua uwanja wa milioni 3-5, lakini leo nawaza kununua uwanja wa milioni 20. Na nimeulipia uwanja mkubwa. Unaona, nilikuwa na maono ya kuwa hata na kawanja sijui yani kuna vimaono fulani hivi, kwa sababu yanapimwa kwa ulichonacho wakati mwingine. Lakini leo hii siwazi hivyo. Nimeenda kununua uwanja na mke wangu Flora sehemu fulani. Mimi nawaza tununue eti 20 kwa 20 viwanja vitatu. Yeye akaniambia hapana, nunua 6. Unaona, nunua 6 kwa pamoja na tutalipa hiyo pesa. Unaona? Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa ya kiuchumi. Brown rafiki yangu, mwalimu wangu mzuri sana, ni mtu anayeniinspire sana kwenye maisha yangu. Lakini Brown naye hivyo hivyo, alipooa akanunua gari. Ni mwalimu nayemuona kwenye hichi kipindi, huwa namfuatilia sana. Nilipofuatilia nikaja kugundua Brown hakuwa na gari kabla ya ndoa. Lakini baada ya kupata ndoa, mke wake mzuri Dativa akapata gari. Lakini maisha ya Brown ya leo hii ni tofauti kabla hajaoa. Lakini pia najua mpenzi mtazamaji ananitazama, ni hivyo hivyo. Yaani ukioa unapata mapinduzi makubwa ya kiuchumi. Ndio maana imesema ukipata mke au ukipata mume umepata mapinduzi makubwa ya kiuchumi. Kuna dada anaweza siwe hana kitu lakini akaolewa na mwanaume ghafla. Mimi dada yangu ale ninayemfuata anaitwa dada Rebecca. Wakati mume wake ameoana naye, shemeji yangu mzuri sana ninayempenda anaitwa Akrei Materu, Mchaga mmoja mtu mzuri sana. Wale watu wakati wanaishi Mwananyamala, wakati huo dada anaolewa, walikuwa na maisha ya kawaida sana. Mimi nawajua, nina testimony nyingi sana. Wale watu walikuwa na maisha ya kawaida mno, lakini nataka nikwambie leo hii dada yangu anamiliki na mume wake kampuni kubwa sana inayofanya vizuri sana katika industry fulani wanayofanya, inafanya vizuri mno. Dada yangu leo amepata mapinduzi makubwa mno sana ya kiuchumi. Nataka nimtie moyo hata mpenzi mtazamaji na popote pale mtu alipo, ni kwamba ukipata ndoa umepata maisha, na humo ndani kuna mapinduzi makubwa ya kiuchumi. Ninavyo vitu vingi vya kushare, lakini katika uchache huu mimi ningesoma ile Mithali 31:11. Nilikuwa ni ya hii pointi sasa inayosema kwamba moyo wa mumeo umwamini wala hatakosa mapato. Unaona, wala hatakosa mapato. Hapa tunazungumza hivyo, na wanasema wataalamu wa mambo kwamba kwenye kila mafanikio ya mwanaume basi nyuma yake sio yupo mwanamke. Na hiyo haijakaa vizuri. Yupo mke. Tuweke vizuri, sio yuko mwanamke, yuko mke. Maana anaweza kama mwanamke na sio mke asijisifu kitu kwa huyo mwanaume, kwa sababu awe na uhakika ukimsupport mwanaume ambaye hajakuoa, uwe na uhakika siku akifanikiwa atakuacha, ataenda kwa mwingine. Hata kama ni binti, ukimpushi kabla hujamuoa. Ndio maana tunasema usisomeshe binti ambaye hujamuoa, usimhudumie binti ambaye hujamuoa, usianze kutoa mapesa. Oh, nyuma mafanikio, dada amepata degree chuo kikuu, amekuwa mtu wa kwanza, nyuma yake kuna mimi kijana mwanaume nimekaa hapa. Wewe nani? Wewe nani? Lakini ukiwa mumewe kuna heshima kwamba huyu mwanamke amefanikiwa kwa sababu ya mume wake, amemsomesha, amemaliza degree.
Mimi na rafiki yangu mzuri sana Pastor Mapunda, akiwa ndani ya ndoa mke wake amepata diploma. Akiwa ndani ya ndoa mke wake amepata kazi nzuri ya mwalimu, ni mchungaji lakini kamsomesha mkewe. Alionekana ni mjinga lakini kamsomesha mkewe. Kwa hiyo kwenye kila mafanikio ya mtu fulani nyuma yake kuna mtu ambaye ameassist pale. Kama ndoa ni muujiza, basi ni muujiza unaopita miujiza mingine yote. Ndoa. Hata ukiwa mlemavu hata ukimponya miguu yake, lakini ukimpatia mke na akaishi vizuri, atakwambia nipatie mwanamke mzuri niishi naye na niishi na ulemavu wangu huu milele yote. Si umenipata vizuri?
Kupata vizuri sana.
Kwa hiyo naomba ni share hayo ambayo nilishare na nimalizie tu kwa kafano haka kadogo sana.
Ndio.
Kwamba mimi nikifanya biashara nikadhulumiwa, nikafanya biashara nikaibiwa, haimaanishi biashara ile haiwanufaishi wengine na kuwafanya wajenge magorofa na kuwafanya kuwa watu wakubwa. Ni mimi nimeshindwa kwa uzembe wangu mwenyewe au kwa kujisahau kwangu kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo ndoa itabaki kuwa na thamani ile ile. Wanaotoka wameshindwa wao, lakini ndoa haikushindwa pale popote pale. Naomba niyaseme haya na Mungu wangu wa mbinguni awabariki sana na atufanye tukae tujifurahie. Ndoa ni kufurahi jamani. Yaani ndoa ni kujiachilia, ndoa ni nzuri sana.
Amen.
Mimi nimeona hivyo vitu na niseme hivyo. Asante sana.
Amen. Na Pastor, uko kwenye ndoa kwa muda gani sasa?
Nipo kwenye ndoa kwa miaka 5 sasa, naenda miaka 6.
Wow, wow, wow. Hongera sana, hongera sana.
Na katika miaka hii najiona nimeishi kama sijui jana tu. Yaani najiona kwamba nimeoa jana.
Pastor, wakati unazungumza hapa unasema kwamba wanaotamani kuingia kwenye ndoa ni wengi kuliko ambao wanatamani kutoka. Vijana huko mtaani huko, tukipita pita huko na tunasikia wanapaka na nyimbo zao, sisi ndio mabachela, hatutaki ndoa, sisi ndio mabachela. Wakati tunazungumza haya umeeleza kwa kina zaidi, ukaeleza faida nyingi ambazo zinapatikana kwa mtu kuamua kuingia katika ndoa. Lakini wakati huu nikawa nafikiria hawa ambao wanasema sisi ni mabachela bana, sisi kwenye ndoa hapana, hatuwezi kuingia huko. Kwa experience ulionayo, inaweza kuwa shida ni nini kwa vijana hawa wasiotaka kuingia kwenye ndoa licha ya ndoa kuwa na faida zote hizo? Hawana ufahamu sahihi, hawana elimu sahihi, ama ni hiyo tu mioyo yao imekuwa migumu?
Moja ya kitu ambacho wamekosa ni kuandaliwa. Wamekosa kuandaliwa. Kwa sababu nimesema neno mchakato. Ukipata mume ambaye hajaandaliwa, hiyo ndoa haitakuwa ni ndoa. Ukipata mke ambaye hajaandaliwa, hiyo ndoa haiwezi kuwa ndoa. Na kuandaliwa kunaanzia kwa wazazi wake. Kwa hiyo tangu mdogo, na hata akifika kipindi amevunja ungo au amebalee kwa mtoto wa kiume, utakuta baba anakaa na mtoto wake kuanza kumsemesha. Wale wazee wetu wa zamani walikuwa wakikaa na binti wakati wanamcheza, wanasema nini kumcheza. Ehe, kwenye baadhi ya tamaduni wanamcheza binti. Mule ndani anaambiwa vitu vya kumtunza mwanaume tu. Kwa hiyo tayari anaanza kuandaliwa. Ule ni mchakato. Sisi kwenye makanisa yetu tuna semina. Tunawaandaa vijana. Tayari tunaanza kumtazamisha. Kwa hiyo unaanza kuona anaanza kupata shauku ya yeye kuingia kwenye ndoa ikiwa bado yupo kwenye mchakato. Sasa kuna vijana wengi huwa wamekimbia michakato. Ndio hawa sasa washakuwa watu wazima, walipaswa wawe ni watu ambao kwa kipindiko wako ndani ya ndoa na hawajapita ule mchakato, nakwambia ya nini hiyo? Sina kazi nayo. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza kutopitia mchakato wa kuandaliwa kimakuzi yao.
Ndio.
Iwe kiroho, iwe kiakili, kimtazamo, hawakuandaliwa. Lakini hao wengine wanaoimba katika nyimbo zao hizo za kidunia, kuna msanii mmoja wa kidunia nilipita mitandaoni nimeona alioa. Lakini alipooa kila mtu alimsifu. Na walijaa wengi sana. Na walimwimbia nyimbo nyingi sana na walipendeza kwa ajili yake. Na mpaka leo ndo ana trend kwa ajili ya sherehe yake. Hata mwingine sio alioa kimya kimya. Lakini hata alipooa uvunguni ikaibuka ikawa ndo trending story. Kwa hiyo wanaposema kwamba sisi ni mabachela, wenzao waliooa Waliwakimbilia na kuwashangilia. Kwa hiyo wasingeweza kwenda. Kwa nini walienda? Ni kwa sababu wao pia wanapenda kwenda. Lakini ni kule kujikaza tu, unajua ni kule kujikaza. Ila nataka nikwambie uzuri tu, yani ni kule kujikaza, lakini sikufichi. Aliye kwenye ndoa unamtamani mwenzako kwamba da, mwenzangu anafaidi sana kuliko mimi. Nila ni kujikaza. Wanasema yule mtu aliyekosa saa nyingine huwa anajikaza tu. Wanaume wanajikazaga kisabuni kwa kule kukosa, lakini tu kikweli inauma. Ila wengine ni kule tu niseme kwamba ni kuona bado anaweza kuenjoy tu maisha. Wao wanasema kuenjoy maisha, kwa playboy, kwa mtu ambaye, kwa sababu anajua ukiingia kwenye ndoa umejicommit, ni mume mmoja au mke mmoja, usitoke nje. Kwa hiyo ile hali ya kukaa chini ya mamlaka mwingine anaona ni kujisumbua, lakini itafika wakati huyo anaimba wimbo, ataimba wimbo mwingine. Kwa hiyo ni jambo tu la muda. Anaimba sasa ni jambo la muda, likifika atatamani ndoa. Asante sana.
Pastor, natamani kufahamu kitu kimoja. Kabla ya kuoa walikuwepo mabinti wengi, bila shaka walikuwa ukiwaona. Lakini nini hasa ambacho ulikizingatia wakati unakwenda kumwoa mke wako? Na kwa sababu natamani pia vijana wajue kitu gani wanapaswa kuzingatia wanapokwenda kutafuta watu wa kuoa, ama mabinti wanapokuwa wanafuatwa kwa ajili ya kupata mume. Walizingatia nini, Pastor?
Asante sana. Ni swali zuri sana ambalo huwa nalipata kwa vijana wengi sana. Cha kwanza mimi nilichozingatia maono yangu kwanza. Nini kitu naona? What's my vision? Kwa sababu nisipojua maono yangu, sitamjua mwanamke gani nimuoe. Vijana wengi wanachelewa kuoa kwa sababu hawajajiona baadaye. Na ndio maana hauwezi wewe kuwa mtumishi wa Mungu ukaoa binti ambaye hajaokoka ni kahaba. Huwezi. Na kila mtu atakushangaa. So what's your vision? Kwa cha kwanza mimi nilichozingatia kwanza ni maono yangu. Kwamba nioe mke, na Kiingereza nimekipenda sana, inaitwa a comparable helper. Yaani maana yake ni msaidizi anayefanana. Anafanana na nini? Sio anayefanana na tabia zangu. No. Sio anayefanana na kabila langu. Sio anayefanana na udhehebu wangu. Bali anayefanana na maono yangu. Kwa hiyo anapomechi yale maono, iko ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili ambacho nilichokizingatia sana mbele za Mungu ni kwamba huyu mwanamke nitakapomleta kwenye maisha yangu, je, anafiti na wazazi wangu? Hiki vijana wengi hawazingatii jambo. Yaani huyu ninayemleta anafiti na
Kwako ni mke, licha ya kwamba haendani na mtazamo wa familia yako. Tatizo liko wapi?
Okay, sisemi sana kuendana, aendane na maono yangu, lakini sio na nyumbani kwetu. Naomba nilirekebishe hilo vizuri.
Ndio.
Yaani naposema kwamba aendane na maono yangu, lakini sio nyumbani, na maana moja ni kwamba kwa sababu mimi ndio naishi naye na mimi ndiye niko naye, wala sio baba wala sio mama. Lakini naposema kwamba sijazungumza neno kufiti zaidi, lakini kufiti ni kama ni kujitosheleza, sijui kwa sababu ya hali ya kijamii. Unajua unapooa kwenye maisha ya ndoa hamuishi nyinyi tu, bali mnategemeana pia kuishi na jamii na wazazi waliokuzunguka. Utakuja kuelewa wakati mke wako anaweza kujifungua, utahitaji msaada. Ule msaada utatoka kule kule kwa wazazi wako. Leo unakuta mama yako yule binti hayuko naye vizuri, mama anakujaje nyumbani? Kuna familia ziko hii, amejifungua mtoto wa tatu, bibi mtu ajui. Na nilipofanya utafiti, wakati watu wengi nafanya counseling kwenye mambo ya ndoa, niligundua wakati humo ndani nikafanya utafiti ni kwamba nimeona baadhi ya ndoa nyingi zilikufa baada ya mtu kujifungua. Yaani baada tu mke kujifungua pakaanza pale shida. Pana mvutano nakuja. Huyu aende kwetu, huyu aende kwetu. Kwenu mimi sipapendi, mimi siko tayari na kwenu, mamako sitaki nikae naye. Yaani vurugu huwa zinaanzia pale baada tu ya ndoa. Huku mambo ni mazuri sana, lakini baada ya kuona huyu binti akijifungua mtoto, Pale pale panaanza kuwa na shida. Utachunguza utaniambia ni sawa. Utanichunguza utaniambia ni sawa. Lakini pale kumbe nilikuwa ni sehemu ya kuunganisha. Sasa ndio maana nimesema ni lazima afiti pale. Na naposema kufiti ni kwenye character. Ni kwenye character. Character ya kuchukuliana na hawa wazazi. Character ya kuishi nao hawa wazazi. Mimi kuna kipindi nilimwacha mke wangu aliishi na mamangu zaidi ya miezi 6. Na bila shida yote kuipata. Kwa sababu kuna kipindi hatakuwa kwangu atakuwa kwao. Kwa hiyo haimaanishi tu kwamba afiti tu kwangu au tu aendane na maono yangu. No, ni lazima. Sasa kwa mfano tu niseme, bahati mbaya, samahani sana, sitaki kuwakoti vibaya wale madada zangu wengine. Lakini unakuta kwenu makuzi mliokuwa mnakaa ni ya dini, lakini unaleta binti ambaye anavaa vibaya na hajawahi kuvaa vizuri na hawezi. Sasa baba yako na mama yako wamekaa pale, wewe uko na mke wako amekaa pale, lakini mkeo alivyokuja tu alivyovaa, baba yako hawezi kumtazama mke wako wala mama. Uwe na uhakika hata kama, na hii ndio vijana wengi wanapojisahau hapo. Kwani baba mimi nimeolea nyinyi? Mimi nimempenda huyu mwanamke jinsi alivyo, lakini baba akimwangalia hawezi kumwangalia mkwe wake. Akimwangalia anajisikia aibu, inabidi anatamani, kwani usimwambie mwali avae vizuri? Yaani mwali amevaa vibaya na hana shida, yeye ndivyo alivyo.